Unajua mnafaa kurespect watu wapole, unacheki? Mtu akiwa mpole haimaanishi ni mjinga. Mtu akiwa mpole haimaanishi umbebe sasa ujinga, unacheki? Ama haimaanishi ati hajasoma, ama haimaanishi ni mtu mwenye hafikiri, hapana. Unacheki, mnafaa kurespect pia watu wapole. Unaona mtu mpole? Mtu mpole ni ule mtu mwenye ukiweza mkosea, anaweza nyamaza lakini anajua tu umemkosea vibaya, lakini hawezi kuambia kitu. Unacheki? Hawezi akakwambia, ananyamaza, anavumilia. Unajua watu wapole kwanza ni wale watu wanakuanga na hasira mbaya sana, unacheki? Usiwahi kubali mtu mpole akasirike. Mtu mpole akikasirika jua kumeharibika. Unaget? Mtu mpole ni ule mtu mwenyewe ukimkosea anawekanga hiyo machungu kwa roho. Anawekanga hiyo machungu, lakini kuna day atakuja alipuke sasa. Anangojanga tu mchokoze tena. Na ukimchokoza tena huyo hawezi kuacha. Hiyo nao unafaa ujue hivyo. Unacheki, usiwahi cheza na watu wapole. So mi kitu yenye nilikuwa nasema ni mnafaa kurespect watu wapole. Unacheki? Yeah, kama mtu ni mpole usimwonange akiwa tu fala ama umbebe hivi hivi. Hapana, ni mtu anajuanga kitu yenye anafanya, lakini ni mtu atakangi kujionesha, ni mtu atakangi kujionesha ako na mambo mengi, ni mtu atakangi yani ni mtu hataki kujipendeza, ni mtu ako tu hivyo, yeye ako hivyo na ameaccept hiyo ndio life yake, unacheki? So mnafaa kurespect watu wapole, sawa? Hainanga haja ya kuanza kujifanya like wewe unaona tu msee, unajiona wewe ndio umechanuka sana kumshinda ama wewe ndio umechanuka sana kumliko. Hapana. Huyo mtu hata alishachanuka kitambo na hata maybe hata amesoma hata kukuliko. Wewe ni kierere mingi tunakuanga nayo. So hawa wasee wanafaa kuheshimiwa vizuri sana, wanafaa kutreatiwa pia poa, kwa sababu hawezi jua hata anaweza kuwa nani anytime. Sana sana naongelea kuhusu sana sana huko kazini, vile mnakuanga mastaff wanakuanga wengi, unakuta kuna ule mpole kabisa, kuna ule mwenye haongeangi sana, kuna ule mwenye ni kiherehere. Ka we ni msee ushaikuwa na watu wengi, lazima ujue hizo behaviors zinakuanga kwa job. Kuna ule msee utapata ako na kelele, kuna staff utampata ako na kelele nyingi, kuna staff utampata wa kujipendekeza, kuna staff utampata mwenye ni kiburi, kuna staff utampata mwenye ni mvivu sasa ule hafanyangi kazi, kuna staff mwenye utampata sasa ule mwenye yani ni kichwa ngumu kabisa, yani yeah? Ni mtu haambiwi kitu, sio mtu wa kuambiwa kitu, yeah? Kuna ule yani mastaff wanakuanga wengi wengi, kuna wale wa mahasira zao tofauti tofauti, kuna ule mwenye anakuanga na hasira tu akishtuliwa tu hivi kidogo ameenda kustaki. Kuna ule mwenye ukimshtua tu hivi kidogo yeye atavumilia, hawezi enda kustaki. Kuna kuanga hivyo, kuna kuanga hivyo. So kuna mi naongelea sasa kuhusu hawa watu wapole, ndio naongelea hawa watu wapole sasa. Hawa watu wapole mnafaa kuwaheshimu sana, na ni watu wenye mnafaa kujua akikasirika, mtu mpole akikasirika, yeah, ni mtu mwenye anaweza vumilia hasira, ni mtu mwenye anaweza kukusamea bado, ni mtu mwenye, yeah, ni mtu mwenye yani watu wapole ni ule mtu mwenye, yeah. Alafu hawa watu wapole ni wale watu wanafanyanga kazi na bidii, ni wale watu wanajitumanga. Sijui kama ushaona hiyo, ni ule mtu anajua kitu ile imemleta kufanya, ni ule mtu anajua kitu yenye amekuja kufanya, Ni ule mtu mwenye yeye anapiganga job yake akiwa amenyamaza na anapiganga kwa utaratibu vile inafaa, unaona? So hawa watu wapole pia wanahitajingi respect tu, muwa respect, msionange wakinyamaza ufikirie ni mtu ni mji. Usione ni mtu amenyamaza ufikirie ni mtu fala ama ni mtu afikirie anything, hapana. Sawa, iko hivyo, una get, mnafaa kuwaheshimu. Ni watu wanajua kujituma, ni watu wako na bidii ya kazi. Ama unajua kuna place ingine unaweza kuta msee anaona huyu msee amenyamaza ni fala fulani, anaona kama huyu ni mtu fala fulani, ni mtu hajielewi, ni mtu mwenye mtu ametupa mbao kabisa, na si hivyo. Huyu mtu ni mtu tu ameamua yeye life yake ikuwe tu hivyo polite. Unaget? Mtu tu ametulia, mtu tu amecool, Hana mamioto nyingi. Sijui kama ushaijua wale watu wanakuanga na kiherehere sana ndio watu wananga kitu. Ni wale watu wa, sijui kama ushai notice hivyo, kuna kuanga hivyo by the way, naambia ukweli. So hawa watu wa kunyamaza kimya sana, mjichunganange nao, bado msiwachokoze. Wakikasirika ni wabaya vita, hiyo unafaa ujue. Hiyo ni number one kitu kwao unafaa ujue. Ni ule mtu akikasirika anakuanga anasa kitu ingine cha muhimu sasa. Akikasirika sasa kama ni vita, acha tu ikuwe tu vita. Juu yeah, ni mtu mwenye akikasirika yeye anakuanga ni mtu mwenye ukiona mtu amenyamaza sana Si mtu anachokozangwa mara moja alafu anatoa vurugu. Hapana, mtu anakuanga amenyamaza sana ni ule mtu anakuanga amechokozwa mara kadhaa. Unacheki, ule mtu amechokozwa, tena akachokozwa, tena akachokozwa. Sasa anachokozwa sasa mara ingine mpaka sasa anaanza kujiona kwani yeye ni mtoto nini? Eh? Anaanza kujiona sasa kwani watu wananibeba aje? Kama ni vita acha ikuwe mbaya, kama ni mbaya mbaya. Na akizua vita anakuanga bado anakuanga wakali vita, anakuanga wanoma, eh? Ni ule mtu anaanza kuchapa alafu anakuchapa na kuongelesha, si unajua ni mpole. Anakuchapa kama amenyamaza tu, mangumi tu, pa pa pa, mangumi. Wewe usicheze na watu wapole, sawa? So iko hivi, mtu kama ni mpole unafaa unamheshimu, pesa yake mpatie vizuri vile inafaa, muongeleshe vizuri tu, yeah? Mi nasemanga sometimes, mi naonanga ukitaka kuwin maisha, ukitaka kuwin kwa hii maisha, kila mtu ongelesha mtu yoyote vizuri. Unacheki, mtu kama ni mjinga ama ni mwerevu kulingana vile umeona, lakini wewe kiwewe wewe jibebe hivi. Kama mimi sasa vile mimi huanga najibeba, mimi hujibeba hivi. Mimi hakunanga mtu yote na dharau. Mimi naongeleshanga kila mtu mzuri, kila mtu mimi nambebanga same tu na ule mwingine, yani wote tu mimi nawabebanga tu fiti tu, mimi naongelesha tu mzuri tu, unisalimie na kugotea kama vile nimegotea ule, ndakuongelesha kama vile naongeleshanga ule mwingine, unacheki? Mi sinanga ati jue sijui ni special ndakuongelesha hivi ama jue ni nini ndakuongelesha hivi, hapana. Mimi naongeleshanga tu watu same, alafu mi huongeleshanga kila mtu vizuri. Mi mtu hata akiniongelesha vibaya mi huanga namjibu tu, mi namjibu tu vizuri tu na mi naachana naye na naondokea, lakini kwa roho yangu kama najua umenijibu vibaya mi nitatulia tu, una get? Yeah. Unacheki hivyo sasa. So iko hivyo, watu wapole wapigwe respect yao vizuri, alafu mwache kuwachokoza chokoza ovyo ovyo, eh. Ni ule mtu mwenye akikasirika anaharibugu mambo, alafu ujue pia wanakuanga ni watu wamesoma bado, alafu mjuange si watu ni wajinga. Ni ule mtu mwenye watu unamuongelesha na anakupima akili yako, anacheka tu kwa roho, anaona hii huyu mtu yenyewe ni mjinga. Kumbe mtu anakupima tu kwa akili tu, anaona huyu msee kwani hana akili. Ni mtu ashajua kulingana na vile unaongea haraka, ashakupima akili, ameona wewe huna akili. So anaendelea tu kunyamaza tu bado, unacheki? Yeah, hivyo. So mrespect watu wapo, respect watu wapo. Ama ni aje? Next time kama unapenda hii video, subscribe and share for the love. Na mimi nawapenda sana. Yeah. Next video, sawa, poa.